Subscribe Miujiza TV.
Tumebakiza takriban masaa karibia 30 na kitu kuweza kufunga mwaka 2025. Pengine 26 utakuwa ni mwaka wako. Ndio hivyo Miujiza TV ambao tunakwambia kaa karibu nasi. 26 tupo kwa ajili yako. Lakini by the way pia niko na mwanangu anaitwa Khan Music. Leo tuko kupitia headquarters za Miujiza TV. Mob nyingi sana, tazungumza naye story kadha kuhusu project zake, maisha yake, lakini pia na mwaka 26 yeye atupokea kwa namna gani? Vipi Khan?
Yes, boss wangu.
Kwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Sana shwari.
Fresh, mambo ni aje?
Karibu ofisi mpya ya Miujiza TV.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana, tumekaribia. Tupo, tumefika tayari. Asanteni sana.
Nakumbuka mara ya mwisho kukutana kwa ajili ya kazi ilikuwa ni ofisi ndogo kabla ya ofisi hii kubwa. Ni furaha kiasi gani kufika kwenye ofisi zetu hizi mpya?
This time I'm very happy kwa sababu jambo la mwanzo nimefurahi kuona Miujiza TV ambayo ni familia yangu inaendelea kuwa kubwa zaidi na kupiga hatua mbalimbali, lakini pia nikiwa kama mwanafamilia nipo happy kwa sababu nimefika katika ofisi kubwa ambayo nilitamani kufika, lakini this time Allah ame blaze nimefika, so I'm very happy my bro.
Kwa sasa tunaweza kusema kwamba umejipata kwa level yako, kwa maana muonekano wako wa sasa ni tofauti na wa nyuma kidogo.
Ah, naweza nikasema alhamdulillah kwa sababu wanasema yule ambaye ashukuru kikubwa man lam yashkuru qalila lam yashkuru kathir, yule ambaye ashukuru kidogo basi kikubwa hatushukuru. So all in all ni kwamba naweza nikasema alhamdulillah rabbil alamin kwa sababu Allah amejalia nilipo this time sipo nilipokuwa before. Naweza nikasema alhamdulillah nimepiga hatua.
Kuna umate umate vipo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Project ya kwanza kufanya ilikuwa ni umeanza na kaswida. Ndio miondoko ambao unatembea nayo. By the way pia Baibudo wanapita humo. Wewe ni mtamu sana. Lakini issue kubwa ambayo imewavutia wengi ni kuhusiana na jina lakini pia na mwondoko kama Mbosso. Tuanze hapo. Kwa nini uliamua kujipa hiyo title ya Khan? By the way pia Mbosso naye anajiita Khan na kuna baadhi ya ladha kama za Mbosso ambazo unazifanya.
The first of all ni kwamba yoyote ambaye unamsikia anaitwa Khan means kwamba ni the member or ni the fancy of the king of Bollywood ambaye ni Shah Rukh Khan. Yani asili ipo hivyo. Yoyote ambaye unamsikia anajiita Khan means kwamba ni member wa Khan, Shah Rukh Khan from India. Lakini pia ukiachana pia na ukani kwa sababu ya Khan wa India, kwa sababu tunapenda ni watu ambao tupo katika yani deep sana katika masuala ya love, ima love song, love story, something like that, kwa inapelekea kujiita hivyo kwa sababu yule mtu ndo mtu ambaye kaja kupush masuala kama hayo, masuala ya katika upande wa huba yupo vizuri.
Yuko Vizuri.
So all in all ni kwamba mtu ambaye anajiita Khan basi tambua anajihusisha na hayo masuala kwamba katika huo upande ndio vitu vyake, in short. Lakini pia kwa upande wa Mabro Mbosso ambaye ndo brother wetu, jambo la mwanzo yeye amejiita hivyo. Nafikiri pia na yeye niliwahi kuona baadhi ya interview yake akasema kwamba na yeye pia ni the member or the fans of the king of Bollywood, yani kwamba ni the king, the member of Shah Rukh Khan. Yani kwamba ni member wa Shah Rukh Khan katika masuala ya filamu. Niliwahi kuona interview yake anasema hicho kitu. Kwa hiyo chanzo ni kwamba sisi wote ni member, ni fansi pia wa Shah Rukh, the king of Bollywood.
Sawa. Kuna moment ambayo nili before wakati unazungumza hapo background ulizungumzia kuhusiana na show moja ambayo ulienda kuimba, lakini mapokeo ya watu yalikuwa sio mazuri, kwa maana wengi sana kwenye upande wa kaswida sio kwamba wanavutiwa kivile, kwa maana kwamba industry sasa hivi ni entertainment, burudani, lakini baada ya kupiga kionjo ama ladha ya Mbosso mwitikio uliitika kwa asilimia kubwa. Sasa hii imekuwaje? Lakini pia na kwa nini ukaamua kupiga ladha ya Mbosso?
It's okay, ni swali zuri. Ni kweli hiyo moment ilitokea na nianze kujibu kwa nini ipo hivyo, ni kwa sababu ya mazingira tulionao this time. Unajua this time masuala ya kaswaidi haya yamekuwa ni kama vile ni masuala ya kiloko, ni ya kizamani.
Umeng'ata nazi sana hapo masuala ya kaswaida.
Kaswaid kwa Kiarabu inaitwa hivyo kaswaid.
Ah, okay.
Umeona? Kiswahili ni kaswida. Kwa hiyo this time katika masuala ya tulikuwa nayo, yani kaswaid ni masuala ya kiloko, yani ya kizamani. Kwa ukienda kwenye event yoyote ile, mara nyingi sana watu wa appreciate hayo mambo. Umeona? Kwa lazima uangalie kwamba watu walioko pale wanataka nini. Na this time tukimzungumzia my brother Mbosso ni mtu ambaye kaenda sana trending.
Eh, sahihi,
Kwa hiyo ukifanya kitu chake na pia kinaweza kukupush, kwa nikajiongeza kama artist, inabidi kwamba uwe na utayari au uwe na uwezo wa kufikiria haraka kwamba nini nifanye ili mradi niweze kuwa katika hali ambayo inatakikana. Kwa hiyo nikaona okay, let me try it kwamba nifanye nimguse brother, huenda akapush.
Kwa Mbosso upite maana yake.
Lakini huwezi kuamini nilivyofanya nilipata kitu bora kwa sababu nilipata Ile kitu ambacho mimi nataka, kwa sababu nilikuwa nataka uamko wa watu kunisikiliza kwenye kitu ambacho nafanya.
Unamzungumzia Mbosso na hivi karibuni pamekuwa na trending kati ya Harmonize na Mbosso, na ni mtu ambaye anaonekana kwamba ni mwandishi bora sana. Otherwise back watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mkali sana kwenye kuandika, lakini baada ya kuingia session na Mbosso inaonekana kwamba Mbosso amekuja kuwa ni mtamu zaidi. Harmonize ameweza kutoa shout out kwa Mbosso kwa maana kwamba Mbosso kuna kitu ambacho amekifanya ni the best na haina upinzani kwa sasa hivi. Mtazamo wako wewe ambaye tayari Mbosso amekuvutia, lakini pia the way unaitwa Khan na unajua unafahamu uandishi wa Mbosso, una lipi la kuzungumzia?
The first of all, Mbosso na appreciate kama my bro, lakini pia ni mwana family katika familia ya kina Khan. Kwa hiyo appreciate sana, lakini kwa upande wa uandishi wake, mwisho jana nilikuwa nasikia taarifa habari, ilikuwa pale nafikiri si radio gani ile ambayo anatangaza yule nani anaitwa nani Msafi yule Eric Msafi, I think.
Ah, okay, unazungumzia Rich Msafi.
Yeah, Rich Msafi.
Bwana, shout out sana kwa East Africa kwa mwanetu Rich Msafi ambaye ameteleza hapa.
East Africa. Umeona, yesterday alikuwa anaongea na Mbosso live, alikuwa anaongea na Mbosso kwenye simu. Wakawa wamegusia masuala ya uandishi na kila kitu. In short ni kwamba brother ana fight sana katika upande wa music kwa sababu nyimbo yake moja ile ambayo alitoa katikati hapa tena na hii power ilifika stage mpaka akaingia katika masuala ya kuangalia kwenye Biblia pia akafunua kutafuta vesi. Mwenyewe yesterday alikuwa anaongea anazungumza hii situation.
Ile Yeremia,
You know, Yeremia, yo, you know, yeah, something like that. So means kwamba ni mtu mmoja ambaye anapambana sana, lakini pia ni mtu mmoja ambaye anaingia in deep katika kazi yake. Umeona? Na sio hivyo tu. Kazi nyingi kusikiliza kama alifanya collaboration au kama alifanya yeye mwenyewe tu solo artist, anatoa kitu kimoja ambacho kipo different na watu wengine, kwamba hatoi maneno ambayo ni ya kawaida. Ni maneno ambayo lazima utulize akili ndio uje upate meaning, maana yake. Lakini pia ni maneno ambayo yana mashiko ndani yake. Umeona? Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye mimi na appreciate uwepo wake, lakini pia namfuatilia kwa sababu ya kuweza mimi pia kufikia hatua ambayo nzuri kama yeye au zaidi ya yeye.
Project ambayo imekuleta hapa Miujiza TV ni Bado Napambana.
Yeah.
Idea Bado Napambana ilikuwaje mzee wangu hapa?
Bado Napambana ni project ambayo inagusa maisha yangu pia, kwa sababu mimi ni kijana na kupambana, mara nyingi napambana vijana kwa sababu ni watu ambao wana shauku na maisha, lakini pia wana mihemko na maisha. Kwa hiyo I can say kwamba Bado Napambana ni miongoni mwa songs ambazo zimegusa maisha yangu, baadhi ya situation ambazo nimewahi kupitia katika maisha yangu, lakini pia imenitengenezea kwa mazingira ya kuamini kwamba okay, this time life is hard, ila I trust tomorrow if Allah wishes mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo means kwamba naendelea kupambana hata kama bado mambo hayapo sawa, ila tomorrow if Allah wishes mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo bado napambana, hata kama nitaanguka nitainuka, lakini bado
unapambana.
Yeah.
Tumaliza mwaka 25, tunaenda 26.
Yeah.
Hii song ni dedicated kwa ajili ya 2026 kuaga 25, kwamba wale ambao bado hawajafikia malengo yao waendelee kupambana, au imekaje hapa?
Yeah, so swali ni zuri. Idea ilikuwa ni hivi kwamba niliona jambo la mwanzo kwamba mwaka unaisha, ni bora nifanye kitu kwa ajili ya fans zangu, kwa ajili ya kufunga mwaka, lakini pia na kufungua mwaka, na ili mradi iende kuwapa mioyo ya kuendelea kuamini, okay, today life is hard, ila tomorrow if Allah wishes, huenda 2025 ikawa life is hard. Lakini 2026 mambo yakafunguka. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa kwamba sema bado tunapambana, umeona? Leo mambo hayapo sawa, ila tomorrow mambo yatakuwa sawa. 2025 malengo hayajakamilika, 2026 mambo yatakamilika. Kwa plani ni kwamba ni kwa ajili ya kufunga mwaka 2025 ikiwa bado hujakamilisha malengo yako, lakini amini kwamba 2026 Allah atafungua milango ya baraka, mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo inagusa kote kote kwamba inafunga mwaka lakini pia inafungua mwaka.
Kuna vijana wengi ambao wanajitafuta sana na bado wanapambana as umesema kwenye kazi yako na wamekata tamaa kwa mwaka 25, kwa maana kwamba project zao, malengo yao, mustakabali wao wa maisha haujaweza kukamilika, vitu ambavyo wamevipanga lakini havijaweza kukamilika. Una lipi la kuwashauri kuelekea 26?
The first of all, kama kijana ambao una akili timamu, una malengo, jambo la mwanzo katika maisha yako haitakiwi ukate tamaa, kwa sababu hata Mungu pia anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema za Mungu. Means kwamba wewe mwenyewe unapokuwa umekata tamaa, basi tambua kwamba hakuna ambaye atakayeweza kukupush, kwa sababu mwenyewe tayari ushashindwa, ushaamini kwamba siwezi tena, imefika mwisho, haiwezekani. Lakini kama utaamini kwamba okay, nimeanguka, ukainuka, watu wataamini kwamba una malengo, kwa sababu hata mtu hawezi kukusupport ikiwa mwenyewe ushajikatia tamaa. Mtu hawezi kukusupport ikiwa mwenyewe hauonyeshi jitihada au malengo ya kuendelea kupambania unachokiamini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ushauri wangu au rai yangu au ukumbusho wangu vijana ni kwamba kukata tamaa ni mwiko katika kwa mtu ambaye, yani kwa fighter. Fighter kukata tamaa kwake ni mwiko. Haitakiwi akate tamaa. Yaani sio kidini, lakini pia sio hali ya kibinadamu ya kawaida.
Hata kiserikali pia, yani hao unakata tamaa ila hali upo hai. I'm trust kwamba today sijapata, if Allah wishes tomorrow mambo yatakaa sawa, kwa sababu wewe upo hai, na kama upo hai Mwenyezi Mungu ana riziki ambayo amekuandalia, ila tu bado haijafikia wakati. Kwa kukata tamaa means kwamba unajirudisha nyuma. So believe kwamba today difficult, tomorrow itaenda kukaa vizuri if Allah wishes.
Audio kuhusika na nyuma ndani, lakini pia tuambie kichupa kinakuja lini na kazi inapatikana sehemu gani?
Okay, audio katika matengenezo kahusika mtu mzima anaitwa Keki, producer wangu ambaye nipo naye kitambo na ndo mtu ambaye kihistoria naweza kusema ni mtu ambaye amenitoa katika masuala ya haya ya artists, yani songs, kwa sababu ndo mtu ambaye nimefanya naye song ya kwanza, yani naanza masuala yangu till this time nipo naye. Kwa ni mtu ambaye kwa maana appreciate uwepo wake, lakini pia ndo mtu ambaye mara nyingi huwa ananibeba katika kazi zangu, na yeye ndo ambaye kahusika, Mr. Keki, producer Keki.
Kichupa tunakiachia lini na kazi inapatikana sehemu gani?
Alhamdulillah tumepiga hatua. Till this time naongea na wewe, tumeachia kazi tarehe 26 mwezi wa 12. Kwa till this time kazi ipo, nafikiri na siku kama 4. Ipo mjini YouTube inapatikana kwa jina la Kani, ndio sehemu pekee ambayo inapatikana kwa this time.
Kwenye platform zingine pia project haipo?
Platform zingine inapatikana kama vile Facebook, TikTok, Instagram inapatikana pia.
Sasa mimi sina mengi, mimi ni kuachie kipaza afu maliza na mashabiki zako hapo.
Bado napambana kikoma Maulana, kwa baraka za mama, kesho itakuwa njema. Bado napambana kikoma Maulana, na kwa baraka za mama, kesho itakuwa njema. Shauza maji na karanga, kono wende kinywani, na mitumba kama chinga, nimsaidie mami. Bwana, hii mwaka nafunga kwa staili kama hii hapo, bado napambana. Ukiwa kama kijana, nikushauri, nikugee nguvu kwamba usikate tamaa. Trust kwamba today ni ngumu, lakini tomorrow inakwenda kuwa sawa. Usahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, andika Kani Voice, Instagram Kani Voice, TikTok Kani Voice. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike, kupush kazi ili mradi tuweze kwenda. Amini kwamba unaifuatilia kazi na amini ukisikiliza itakupa nguvu ya kuendelea kuamini kwamba tomorrow hali itakuwa sawa. Bado napambana nikimwomba Maulana kwa baraka za mama, kesho itakuwa njema.
Subscribe Miujiza TV.